Katika kitabu cha Misali 15 na ule mstari wa 9, Biblia inasema, njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali humpenda mtu afuatiaye wema. Tarudia, njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali humpenda mtu afuatiaye wema. Mtu wa Mungu, ubaya wowote ambao unakuwa unautenda, dhambi ambayo yoyote unakuwa unaitenda, dhambi ya sirini, dhambi ya wazi, yoyote unakuwa unaitenda, moja kwa moja Mungu anachukizwa sana na wewe. Iwe unamdhulumu ndugu yako, iwe unafanya kazi mahali kuna vichenchi unavichukua, na dhambi nyingine yoyote ya kuangalia picha chafu sirini, ubaya wowote unaokuwa unatenda, wewe elewa tu Mungu anachukizwa sana na wewe, anachukizwa sana na wewe. Mungu anampenda mtu yule ambaye anatafuta wema, anatafuta kuwa mwema. Kuna watu kadha wa kadha, ni kweli ni kama hawajaokoka, ila bado ni wema sana, bado ni wema sana, ambapo anawapita hata wale ambao wanasema wameokoka, wale wa Bwana wasifiwe, bado wanawaacha mbali sana. Kwa hiyo Mungu anapenda mtu mwema, anapenda mtu mwema, anapenda mtu anaishi kwa haki, anapenda mtu anaishi maisha masafi. Vitendo vyovyote vibaya unapokuwa unavitenda ukiwa peke yako, elewa tu Mungu anachukizwa sana na wewe, na wakati wote anatamani kukuangamiza. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika kuishi kwako, jaribu kuendea yale mambo mema, yale mambo ambayo yanakuwa yanaumiza, achana nayo tu, manake hata baraka, hata msaada wake unakuwa mbali na wewe katika vingi ambavyo unakuwa unavifanya kwenye kazi, itakosekana ile baraka, ule msaada wa Mungu kuwezesha kufanikisha mambo yako, kama tu utakuwa naishi katika njia mbaya. Mungu.